Uongozi wa Simba umebainisha kwamba penati ambazo zilitokea kwenye mchezo wao dhidi ya Namungo ilikuwa ni penati halali kabisa, hivyo wao wanaamini wamepata ushindi na kupata pointi 3 kwenye mchezo mgumu dhidi ya Namungo uliochezwa uwanja wa Majaliwa. Ilikuwa ni Februari 19, 2025. Bao la kuongoza kwa Simba lilifungwa na Jean Ahoua, ilikuwa ni kwa pigo la penati ambalo lilisababishwa na Shomari Kapombe. Penati hiyo ilitazamwa pia na Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba, ambaye aliweka wazi kuwa hiyo ilikuwa ni penati halali kabisa na wao wamefurahi kupata ushindi kwa sababu mchezo wao dhidi ya Namungo haukuwa mwepesi. Simba ipo nafasi ya pili ikiwa imekusanya jumla ya pointi 50, mabao 41 kwenye mechi 19 ambazo ni dakika 1710, ikiwa na wastani wa kuwa na hatari kila baada ya dakika 41. Safu yao ya ulinzi imeruhusu mabao 6 na kipa namba 1 ndani ya kikosi cha Simba Moussa Camarra amekaa langoni kwenye mechi 19 akiwa na clean sheet 15. Ali amesema kuwa mchezo dhidi ya Namungo ulikuwa ni mgumu na penalti ambayo waliipata ambayo ilifungwa na Ahoua ilikuwa ni penalti halali kabisa. Hivyo Namungo walikuwa wakitaka kuharibu shughuli katika mchezo huo, lakini wao wanaamini wamefanya kazi kubwa na pongezi kwa wachezaji ambao walifanya kazi kubwa kwenye kusaka ushindi kwenye mchezo huo. Ahoua hajawahi kukosa penati na hii ni penati halali kabisa. Ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana. Tunaona Namungo walikuwa wanataka kuharibu shughuli, lakini tumepata pointi 3 na tumefurahi. Sauti ya Lunyamadi Zambliuka, boy from Njombe, place to be.